Kila kitu imekuwa sawa. Sasa karibu kuja tuishi nyumbani.
Nipo kwa ajili yako.
Asante.
Yule mtu wa peke yangu nipo naye.
Jamani, mume wangu, nimechoka.
Sweetheart, pole. Pia mimi nina uchovu mama.
Hivi leo niandae nini?
Leo chochote kile. Kwanza niandalie maji nikaoge.
Sawa. Hivi mume wangu, mbona unaonekana haupo sawa? Kuna nini?
Kiukweli kifo cha Mr. Khan kinanipea wasiwasi sana.
Mike, mume wangu, hatuna budi, lishatokea. Inabidi tumekubaliana sasa.
Yaani hadi nahurumia familia yake.
Amka basi tuende ukaoge.
Sawa mama.
Mume wangu, mume wangu. Aisha, umekuja kufanya nini hapa? Hebu toka enda.
Lakini mama, huyu ni mmoja wa familia.
Hizi familia yetu.
Huyu ni mmoja wa familia yetu.
Hapana. Aisha, toka enda.
Aisha, hebu rudi. Na mke wangu, mbona mfukuza Aisha? Aisha ndio. Hakika.
Aisha si familia yetu.
Nilichowaitia kwenye kikao jioni ya leo ni kwamba Mimi ndio baba yenu, sawa? Akiwa hapa nisikia kwamba mko salama na nitakuwa nawalinda tu vyema. John,
Naam baba.
nyinyi wote ni wanangu. Mke wangu, niangalie nitazame, mbona hivyo?
Mbona watoto wako?
Haya, hamna neno. Aisha, tena mkashughulike basi. Hey, mke wangu, jamani, hebu nitazame, kuna nini?
Naam, hakuna.
Mbona umekasirika?
Sijakasirika, niko tu sawa.
Muda mwingi sana. Unajua nimekaa sana, nimekumisi. Wafahamu hilo kweli?
Mume wangu, nilikuwa nataka tuongelee tukawa watoto wetu pamoja waelewane.
Niambie. Hapo sasa. Nilichokuwa nataka tu kwenye nyumba hii ni amani. Nikimwona Aisha akiwa na amani, Tony akiwa na amani, wote kwenye nyumba hii. Pia nawe ndani yangu ni roho.
Vizuri sana, vizuri sana. Alafu ni wakati gani utatupeleka outing?
Ndio.
Twende wote.
Kwani unaweza kosa kweli mke wangu? Au peke yako?
Nataka utuambie, niwaambie wajitayarishe.
Haya, ikiwezekana tu hata sasa hivi, lakini si hivyo. Tutapanga.
Tutapanga.
Yeah,
Vizuri sana.
sawa.
Lakini mume wangu, habari ya kupotea.
Iko tu salama, ila tu shughuli shughuli tu za maisha. Lakini najua kwamba sasa hivi nimerudi na kila ambacho nitakuwa nikikifanya huku ndani hata wewe utaridhika.
Yeah. Asante. Mume wangu, si nikuandalie chai?
Haya basi.
Mke wangu, mke wangu,
Naam.
hivi mke wangu, inaonekana ni kama hauko sawa.
Ndiyo mume wangu, ni uchovu wa jana.
Sawa, sogea basi niketi. Mke wangu,
Naam.
sijakuzoea kwa hii hali, naweza kupeleka hospitali?
Hapana mume wangu, nipo sawa. Ndiyo.
Ukweli?
Ndiyo.
Changamka, kwa sababu sijakuzoea kwa hii hali.
Ni uchovu.
Lakini hapana, nataka nikufanye uchangamke.
Kivipi?
Kivipi tena?
Ndiyo.
Haya, nikuandalie nini mke wangu?
Sijisikii kula.
Ah, hapana, acha nikuandalie chai. Sawa?
Ni sawa.
Haya, pumzika tu hapo, nakuja.
Sawa.
Haya.
Mpenzi wangu, nimekutafuta chumbani sikuoni, kumbe uko hapa. Usiniambie tu wewe ndio umeamka umeandaa kiamsha kinywa.
Naam, ni mimi. Leo nimeamua niwafanyie surprise kwa sababu kila siku asubuhi mnaamka mkitengeneza. Sasa leo nimeamua tunawafanyia surprise wote hapa kwa nyumba.
Mume wangu mtarajiwa, asante kwa kutupikia kiamsha kinywa. Nakupenda sana. Acha kwanza nikutest nisikie vile umetuandalia.
Subiri. Leo mimi ndio nimeamua nimewa surprise hapa ndani. Kwa hiyo mimi ndio nakuwekea napanga vile nataka. Sawa?
Mke wangu, mke wangu, amka.
Kama zawadi nimezawadiwa, kama jihadi mitampambania, nishaweka ahadi mpaka mwisho wa dunia. Kama
Chai ni tamu?
Ndiyo.
Ha? Ndiyo. Endelea kunywa chai, natoka kidogo nitarudi.
Ni sawa mume wangu.
Haya.
Oh, Rajikani, oh, Mungu akupi vyote, kapewa bebi wangu, anajua kunipenda, minajivunia, wala sio cha wote, wa peke yangu, mpaka na data nimetumbukia, kama zawadi nimezawadiwa, kama jihadi mitampambania, nishaweka ahadi mpaka mwisho wa dunia. Kama penzi ulevi, mi nitakunywa bia, kwa penzi lake tamu, amimi nishalewa.
Sisi tulilala salama. Leo nimeamua niwafanyia surprise.
Asante.
Sawa, karibu. Mama, nimeamua kuchukua majukumu yenu leo humu ndani. Sawa, karibuni.
Asante. Na hii chai ni tamu. Kwani ulisomea?
Ah, baba, hii ni kazi ya mikono.
Si uniambie unaenda kumvulia Aisha nguo.
Hapana, nataka kuzichoma. Enda uniletee mafuta na kibiriti.
Sawa.
Sio kwamba nawachokoza dadi, wenyewe wanalia. Ah, baba, nimefanya nini? Mbona wananitamkia?
Wapi mafuta?
Sijapata.
Hivi mwanangu,
Naam baba,
umepangaje juu ya Amerika?
hapo kwa sasa sina la kukuambia, lakini siku zinavyozidi kwenda nitakupea jibu sahihi.
Najua
Mhm.
nataka tukue kitu moja kama familia.
Ni hivyo baba.
So hivi karibuni hivi kuna kampuni zangu hivi nataka kuja kukuonyesha, alafu familia ikuwe kubwa.
Mhm.
So tuharakishe hiyo ndoa, na kuna marafiki huku tuwapee kadi, alafu wakuje tufanye hiyo sherehe, tujumuike na kama mmoja wetu wa familia.
Nitashukuru sana kwa sababu familia inavyozidi kuwa kubwa ndio mambo pia inazidi kuongezeka.
Mke wangu, kwa hilo unachukulia?
Mimi naona tu lipo sawa. Sijui labda Melisha uko na uamuzi gani? Vile amesema.
Lakini alafu baba, unaonelea aje kufanya kwanza sherehe ya kumvisha pete ya uchumba ndiposa mengine afuate?
Mwanangu. Ah, mimi sina shida.
Hapo sawa.
Kweli?
Weka mikakati yenu, niambie kila kitu, nitasimamia. Sijali maybe hapo kwa kusimamia chakula, kila kitu, sherehe, mimi ndio nasimamia.
Sawa. Sawa, nimefurahi kusikia hivyo sababu siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mhm.
Nashukuru sana.
Sawa mwanangu.
Sawa. Jimmy, Melisha, mtupishe kidogo, kuna jambo nataka kuzungumza na baba yenu.
Sawa.
Mke wangu, mbona muondoke? Si wote sisi ni familia.
Kuna mambo mengine hufai kushirikisha watoto ndani.
Kaa hapo tuongelee mwanangu. Sisi ni familia moja.
Mume wangu, unajua siku hizi umebadilika sana.
Naam.
Unatoka unarudi umelewa. Kazi kugombana hapa tu. Tatizo liko wapi? Yaani hapa nyumbani chakula hununui, hela hutupi, yaani umebadilika. Yaani kiukweli muda mwingine nachoka na haya maisha. Na regret kuolewa na wewe. Lakini mume wangu, kwa nini unatufanya hivi? Kwa nini unatupa mateso? Basi jali hata future ya mwanao. Unapolewa Mwanao Jimmy atakula nini? Unaonyesha mfano gani lakini mume wangu? Kwa nini lakini unafanya hivi?
Lakini mke wangu, baba,
Pia mimi sipendezwi na maisha humu ndani, kwa sababu kila siku unakuja umelewa, humu ndani hakuna amani. Pia mama unampea wakati mgumu. Kuna wakati inafika pia mimi najihisi ni afadhali niondoke humu ndani, niende kabisa nisirudi. Baba, kwa kweli kabisa ya maisha yananikera, yananikera kabisa mpaka najihisi sipo nyumbani. Natamani siku moja hata hii hali ya pombe huku ndani ipungue kidogo, japo kidogo, tutaishi kwa amani.
Mwanangu, mke wangu, naomba mnisamehe sana. Mke wangu, binadamu hukosea, naomba msamaha unisamehe. Nipe last chance, kiukweli nabadilika, usinifanyie hivyo.
Basi sawa, nitakusamea, ila siku utabadilika, ukuje nyumbani kama hujalewa, bila kuvuta hizo vitu zako unavuta, basi nitakusamea.
Mama, basi baba amesikia maneno ambayo umemwambia, jaribu kuvaa japo kiatu chake, ameahidi hata hivyo pia. Naomba tu msamehe, pia sisi tushamsamehe.
Mai, mke wangu,
Naam mume wangu.
najivunia sana katika maisha yangu kukupata wewe kama mke wangu.
Najivunia pia kukupata kama mume wangu.
Nakupenda sana Mai.
Nakupenda sana mume wangu.
Haya, amka angalau tukaende chumbani.
My baby, michezo kuchiti sipendi, kufosifosi sipendwi, minaogopa. I'm ready, nitoke tangaza hadharani, hata ukinita ukweni, mitakuja na kuficha machozi, ndo kitu siwezaki, misamaki wa majini mchanga.
Babe. Babe. Aki mama.
Babe, kuna nini?
Kuko sawa?
Ndio.
Ina maana wakati wote nazunguka hapo ulikuwa unanienjoy.
Ah, acha hizo.
Ah.
Babe,
Kuna nini? Unajua ulikuwa unanienjoy. Unajua kuna vitu zingine za kufanyia mchezo lakini
acha hizo.
Hapana.
Habari yako?
Nzuri.
Yuko wapi mama yako?
Ametoka.
Ametoka?
Naam.
Na Aisha?
Aisha, sijui alienda wapi.
Vipi hali yake?
Mi sijui.
Okay, ni sawa. Kama Aisha hayuko, mimi acha niondoke.
Samahani, samahani. Kuna deal nataka kufanya na wewe. Alafu ikiingiana nitakupatia kiasi chochote cha pesa.
Dili gani?
Nataka unipe dawa za kutoa mimba.